Bwana wabariki sana. Nawasalimu adhuhuri ya leo kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nikiwakaribisha tena baada ya makuli ya mwili huu kwa ibada ingine ya neno kwa ajili ya chakula cha kiroho. Bwana wabariki sana. Nikipenda tuombe ili tusome neno na tuweze kuketi. Tuombeni. Baba mpenzi, Mungu wetu wa rehema, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaliinua jina lako na kulihimidi Baba, tukisema ni asante kwa ajili ya wakati ambao umetukirimia Baba, na zaidi ya yote kutuonekania wakati dunia imejaa giza. Bwana, ukatuangazia nuru za jioni Baba, rehema ambaye zinatuangazia kwa ajili ya kurudi nyumbani. Baba, tunaomba rehema zako zikafikie kila mmoja wetu, na Baba tukaweze kujisalimisha kwako ili ukaweze kutufanyia kazi na ukaweze kutuleta hadi kwa ukamilifu. Baba wa rehema, tukaweze kukudhihirisha tena hapa duniani. Asante Mungu wetu wa ajabu, Baba wa rehema, kwa kuturejesha Baba kwa ajili ya neno lako. Baba, tumekuwa nawe tangu tulipoanza, tumeona ukinena nasi kupitia kwa vipawa zako, huduma wamekuwa hapa, na Baba Jehova Jireh, tumerudi tena tukitamani kusikia kutoka kwako. Mungu wangu, nakuomba ukaje na kutusaidia Baba, ukanisaidie, nimesimama mbele ya watoto wako Baba, na naomba kuondoka barabarani Baba Jehova Jireh, mapenzi yako Baba yakatendeke na mapenzi yangu yakapungue. Baba, nakuomba Jehova Jireh ukaweze kuniondoa njiani na sehemu uliyoweka ndani yangu ambayo inaitwa kipawa, ambayo ninaamini ni sehemu yako. Mungu wetu wa rehema, ukaweze kuiisha kwa ajili ya kunena neno lako Baba, ikaweze kuwasaidia wanaosikia Baba, ukawauishe na upako wa Roho wako Mtakatifu Baba, kwa ajili ya kufahamu neno lako Baba. Tunaondoa kila roho iliyo kinyume na ushirika huu Baba, roho unayotawanya mawazo, roho unayoleta utatanishi, tunauondoa mbali nasi kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ile nguzo ya moto iliongoza Baba kanisa la kimitume Baba, likaweze kuwa miongoni mwetu, likaweze kushingisha katika hema ndani ambaye ni patakatifu pa watakatifu, ili Baba ali unaandaa meza kwa ajili ya bibi harusi wako. Bwana, tungependa kushiriki pamoja nawe. Mungu wangu, ukaweze kunisaidia, saidia kusanyiko Baba, na mwisho wa mkutano, Mungu wetu wa rehema Baba, tukasema umetendea muujiza, kwa kuwa ni Mungu wetu wa miujiza. Sifa na shukrani ni zako Baba, ukafunue neno lako miongoni mwetu, na ni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Bwana Yesu Kristo awabariki sana. Tutaenda kusoma maandiko kwenye kitabu cha Yoshua, Mungu akipenda, kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Ninawashukuru wadugu ambaye wamekuwa hapa kwa ajili ya kutunenea. Ndugu wetu Brother Njoroge alianzisha mkutano na Mungu akatutembelea katika njia kuu. Asubuhi ya leo pia tumekuwa na ndugu yetu Brother Richard, na Mungu akamsaidia kuinua kiwango kwa neema ambaye alituonyesha njia vile Mungu anapitia njia hii tena, na Mungu akawa na njia yake ya kipekee kutunenea, kutuonyesha kile tumeitiwa na kile Mungu hangependa tufanye. Akaonyesha jinsi ya kuendelea kwa huduma ya mwana wa Adamu mara nyingine tena. Bwana wabariki tena. Na Mungu naamini atatupea kiwango kingine, atanisaidia katika yale nataka nimewasia ama yale nimeweka katika karatasi hapa vile Mungu ameniwisha. Joshua 13, wale tunafungua maandiko 13:1 hadi 7, lakini nitasoma tu, unaweza kusoma kwa wakati wako. Ninanuia kuchukua muda mfupi sana kwa sababu mimi si mwalimu kama wengi, nimekuwa nikisema hivyo. So huenda nitahubiri tu kama mhubiri, naweza kuruka hapa na pale katika Biblia, na saa ingine huenda haraka sana, huenda naweza kukimbia sana, so nitaomba unipe Masikio yako kwa umakini sana, sababu saa ingine naenda haraka. Huwa natamani sana ningehubiri kama vile wadugu wanahubiri. Huwa naona Brother John akisimama hapa anauishwa na anahubiri ako hapa, ama Brother Richard vile anahubiri amesimama hapa, hata akisonga atasonga tu kidogo na arudi, ama Brother Joroge hata akienda haendi sana arudi. Natamani, lakini siwezi kuwa hao, niko vile Mungu alivyoniumba. Bwana wabariki sana. Kwa hivyo naamini utavumiliana nami, kwa sababu nilipojaribu nihubiri kama wao nakuta ndio nimekaukiwa kabisa. Bwana wabariki sana. Bwana wabariki sana. Kwa hivyo naamini nitakuwa vile niko na wewe utaniombea na uvumiliane nami. Bwana wabariki sana. Kitabu cha Yoshua 13:1 hadi 7 inasema hivi. Inasema hivi: basi Yoshua alipokuwa mzee na kuendelea sana miaka yake, Bwana akamwambia, wewe umekuwa mzee na kuendelea sana miaka yako, kisha inasalia nchi nyingi sana bado kumilikiwa. Nchi iliyosalia ni hii, nchi zote za Wafilisti, Wageshuri wote, kutoka Shioni isho kijito kilisho kabili Misri hata mpaka wa Ekroni upande wa kaskazini. Nchi iliyohesabiwa kuwa ni ya hao wa Kanaani, mashee matano wa hao Wafilisti, wa Gaza na wa Shidodi na wa Shikeloni na Wagiti na wa Ekroni, tena Wahafi. Upande wa kusini nchi yote ya Wakanaani na Mehara iliyo ya Wasidoni mpaka Afeka hata mpaka wa Waamori. Ningependa tuende tu kwa sababu hizo ni nchi zinatajwa hapo, zile zimekaliwa nao Wafilisti. Mstari wa 7 kwa ajili ya muda. Mstari wa 7 unasema, basi sasa wagawanya nchi hii iwe urithi wa hizi kabila 9 na nusu ya kabila ya Manase. Bwana wabariki na bariki usomaji wa neno lake, naomba tuketi kwa dakika chache. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu nataka kuchukua wazo ambao nitaita tumeitwa kurithi baraka zote kwenye nchi ya ahadi katika Kutoka kwa 3. Bwana wabariki sana. Na kama vile tumekuwa katika ujumbe na kama vile Mungu ametuleta, kwa sababu tunaona vile tumeelekezwa hapa kwa mkutano ya kwamba Mungu atapitia njia hii tena, mara ingine tena. Alipitia mara ya kwanza, na tumekuwa tukifundishwa na neno katika maandiko ya kwamba yale Mungu alifanya agano la kale yalikuwa kifuli cha agano jipya, na tukaelezewa vizuri hakuna kifuli hakina mwenyewe. Na katika ujumbe ambaye tulikuwa nao asubuhi, tulionyeshwa jambo ambaye nabii alilitaja pale ya kwamba katika ule ujumbe mchungaji alinukuu Brother Richard wa Nawe Hujui, ya kwamba kulikuwa na mwanga na mwamba ambaye tunajua mwamba ni ufunuo, ni Yesu Kristo. Ulionekana, nabii aliona katika hono, ama ndugu fulani alikuwa anamuelezea, ulikuwa umefungiwa nyororo kule mashariki na ukakuwa ukaenda juu mpaka magharibi. Bwana wabariki sana. Ambayo tunajua ni vile Injili ilianzia kule magharibi, kule mashariki, na Mungu alikuwa na kusudi itakuja kuelekea kwa watu wa mataifa. Bwana wabariki sana. Itakuja na Mungu yule alianzia kule, kama vile anavyosema katika ule ujumbe wanaitwa ujumbe wa neema, the message of grace, anasema Yesu Yehova wa agano la kale ni Yesu Kristo wa agano jipya. Bwana wabariki sana. Ni vile tu anafanya katika majira tofauti na anafaa vinyago tofauti. Bwana wabariki sana. Na Tukaona hivi wale walikuwa katika Kutoka kwa kwanza, wana wa Israeli ikiwa ni kivuli cha kanisa. Nabii akasema kutoka kuna sehemu mbili, ama kuitwa utoke kuna sehemu mbili, ni kutoka na kuingia. Bwana wabariki sana. Na hapa tumesema tumeitwa sisi bibi harusi, na kuna jambo tumeahidiwa ambaye tuliambiwa mkutano uliopita. Manabii walijua kuna kitu. Bwana apewe sifa. Kuna jambo limefichwa mahali fulani, ingawaje hawakujua ile bahasha ilikuwa inasemwa, lakini kunakuwa na mwenyewe ule alikuwa ameandika ule ujumbe. Bwana wabariki sana. Tukaona ya kwamba wale waliitwa na kutoka, kulikuwa na njia ile wangepita ili waweze wakaingia ile jihad. Na nabii akasema, tukaonyeshwa kulikuwa na Musa ambaye alikuwa kiongozi yule aliwaongoza, lakini kwenda kuingia ile nchi ya ahadi lazima wangerithi, na kulikuwa na mtu wa kuwaridhisha. Bwana apewe sifa. Tukaona vile ile hagizo la kwenda kuridhisha nchi ilipewa Joshua ambaye alikuwa mwaminifu katika neno iliyopewa Musa na Musa aliyofundisha wale alikuwa amewatoa nchi ya Misri. Bwana wabariki sana. Na nabii akasema Yoshua maana yake inaitwa Yoshua ni Yehova Savior, ni Yehova mkombozi. Bwana wabariki sana. Akasema ni yule malaika wa agano anasimamia, ni kivuli cha yule malaika wa agano ambaye ndiye anaridhisha kila mmoja nafasi yake. Bwana wabariki sana. Yeye ndiye anakuongoza kwa ahadi yako, yeye ndiye anastahili hakuonyeshe pahali urithi wako umefika na anakupea. Bwana wabariki sana. Bwana wabariki. Na tukaona hivi tumeitwa kurithi ahadi zote, si sehemu. Na kama vile tumesoma kwa maandiko, kwa sababu nikielezea tu hivyo nikianza kuondoka katika laini ama kuanza kuchamuka, huenda nitakosa kusema yale nasema. Kwa hivyo Mungu anisaidie, anishike tu mateka niweze kuelezea tu kidogo hapa, niweke msingi. Anasema hivi, tunaona hapa Yoshua walienda wakaingia, tunajua vizuri Yoshua 1 vile aliambiwa Musa amekufa. Pale ndugu alisema, nilimwambia alitoa kitu kwa mdomo kidogo, ile nilikuwa nimeweka pale, kwa hivyo nitagusa tu kidogo kwa sababu ilikuwa ni wazo yangu. Akaambiwa mtumishi wangu Musa amekufa, sasa handoka. Bwana awabariki sana. Na akapewa agizo, hiki kitabu ambaye ni cha agano usikiache, usiondoke. Bwana apewe sifa. Na kwa sababu ya kufuata yale maagizo utaweza kuaridhisha. Bwana apewe sifa. Na hakuambiwa nusu, wale alikuwa anaongoza utawaridhisha wote, kila mmoja. Na hapo tunaona wamesonga sana 13. Na mambo Yoshua 13 inaambiwa ni makabila matatu na nusu, ni mawili na nusu, imebakia nchi kubwa na makabila 9 na nusu hawajapata kitu, hawajaweza kuchukua urithi wao. Bwana wabariki sana. Na Yoshua ameshakuwa mzee, amekaa sana, miaka imezidi. Bwana apewe sifa. Na nabii katika ule ujumbe unaitwa ujumbe wa neema, the message of grace. Sikuweka hizo nukuu hapa, lakini inanikujia pale. Nabii alizungumzia sana mambo fulani pale. Katika huo ujumbe wa neema, wale wanaweza enda kusoma, alihubiri 61 tarehe 27 mwezi wa 8. Ile tunaandika 61-8 2027. Unaweza kuipata pale. Alihubiri pale akielezea kuhusu neema. Akasema neema imeseeka sana. Akasema si ati inakuwa mzee, neema ni Mungu na Mungu hawezi kuseeka, lakini imekaa sana ikiplead na watu waweze kuchukua nafasi zao. Bwana wabariki sana. Akasema vile hii dunia imekuwa mzee, neema pia imekuwa ikisonga ikipembeleza watu waweze kuingia katika neema, na inafika kiwango inabadilika. Bwana apewe sifa, inakuwa hukumu.
Akasema ile neema ilikuwa wakati wa Nuhu ilimshukia Nuhu, si kwa sababu Nuhu alikuwa mzuri sana, si kwa sababu alikuwa na kimo kizuri ama sura nzuri, si kwa sababu alikuwa na pesa ama alikuwa tajiri sana, lakini alipata neema ya Mungu ikamfikia ikampata. Bwana apewe sifa kwa uteuzi wa Mungu wa kimbele. Vile neema imekupata wewe, si kuitafuta uliitafuta, haikuwa hata kwa watu wenu, ni Mungu tu alikuteua kibele akakufikishia neema. Anasema si chochote, si kwa kasi, but neema ilikupata. The grace found me. Oh, hallelujah. Hatuna kitu tunaweza kujisifia ila tumtukuze Mungu ambaye ndiye anaenda kutupea kile alichotuahidia. Oh, Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Oh my. Ni neema ilitupata. Hakuna kitu tunaweza kujitukuza, tunakuja tu tukimsifu, tukimwabudu na kumuinua na kusema unastahili kwa sababu ni yeye alituonekania. Oh, hallelujah. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Oh my. Akasema hatuna kitu. Akasema hiyo neema ilimpata Nuhu. Lakini ilikaa na Nuhu akihubiri, Nuhu akitumia, akipeana mlango, akiwa mlango wa neema kwa kizazi kile kwa miaka 120. Ikawa neema imezeeka sana, inastahili kubadilika. Akasema hiyo neema ilikuwa inaita watu waokoke, ilibadilika ikawa hukumu. Bwana wabariki sana. Oh, haleluya. Wale wasiotii ile sauti ya neema, wasionyenyekea, hiyo neema iligeuka na kuangamiza. Bwana wabariki sana. Katika ujumbe wa neema naambia akasema hiyo neema imekaa sana kama hii dunia na iko karibu kubadilika. Bwana Yesu Kristo awabariki sana. Okay. Lakini kabla haijabadilika kuna watu wamepata neema. Kama vile tulisema ujumbe wa kwanza jana, Sara, ukisoma pale 21 Mwanzo 21 mstari wa 3 pale kwenda chini, nafikiria kitu mpaka 6 ama 7, inasema Sara alipata mtoto kwa sababu tulikuwa tunaambiwa ni Sara nyuma ya hema, Sara ndani ya hema na baadaye. Bwana apewe sifa. Kwa sababu ni ufunuo, na ufunuo si kikundi fulani, si dhehebu, anasema ni uhai. Bwana apewe sifa. Na uhai ni kitu kinasonga, ni kitu kinatembea, hakikai mahali pamoja. Bwana apewe sifa. Anasema ni kitu kika, is a living organism. Bwana apewe sifa. It's not an organization. Bwana wabariki sana. Anasema ni kitu ndio tunaambiwa akiwa nyuma ya hema hajapata, na ndani ya hema anapata, na baadaye kuna madhihirisho. Bwana wabariki sana. Oh, haleluya. Kwa sababu ni ufunuo. Oh, haleluya. Okay, na ni kivuli cha muhuri wa saba. Anasema muhuri wa saba ulitoka milele. Unakuja hapo uchukue bibi harusi umwandae, aweze kuchukua sura ya Yesu Kristo, amdhihirishe Kristo na aweze kuhubiria wale wanaopotea na aweze kuelekea umileleni. Bwana wabariki sana. Oh my. Hatuna makao, hatutengenezi kikundi, hatuna makao ya kudumu hapa. Bwana Yesu Kristo wabariki sana. Okay. Tunaona wale walikuwa pale wakitoka. Nabii akatuambia katika ujumbe ule unaitwa nini? Naamini unaitwa ishara, the token. Akatuambia katika ile nchi walikuwa wakaridhi, wale walienda ile walikuwa wameahidiwa. Walipigania kila nchi ambaye walikuwa wameahidiwa ili waweze kuirithi. Walikuwa ni vita. Akasema nchi ya ahadi katika ujumbe mwingine akatuambia ujumbe wa wakati. Na tunajua ujumbe wa wakati wetu ni ufunuo chini wa muhuri wa saba. Bwana wabariki sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Akasema ujumbe wa wakati ndio nchi yetu ya ahadi. Bwana apewe sifa. It's our promised land. Ujumbe wa wakati. Alituambia namna hiyo. Hapo ndio tunapata, akasema baraka zote za mwaminio zimelala pale katika kitabu cha Waefeso wa 1 mstari wa 3. Bwana apewe sifa. Tumebarikiwa na baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Na ulimwengu wa roho ni wapi? Akasema ni heavenly places. Ni nafasi ya mwaminio ndani ya Kristo Yesu. Bwana wabariki sana. Tunaweza mpigia Yesu Kristo makofi. Oh, hallelujah. Na akasema huwezi kujoin, unasaliwa pale kwa sababu ni mmoja wao. Bwana wabariki sana. Oh my. Tunaingia pale katika njia kwa sababu tumeteuliwa, anasema unasaliwa pale. Bwana wabariki sana. Akasema katika ujumbe ule wa Kristo ni siri ya Mungu iliyofunuliwa. Akasema kusaliwa mara ya pili na kupata ufunuo.
Na kupokea Roho Mtakatifu ni kitu kimoja, ni one and the same thing. Bwana wabariki sana. Bwana Yesu Kristo wabariki sana. Kwa hivyo ili uweze kwenda kurithi pale, anasema kitu ya kwanza, lazima uzaliwe mara ya pili. Lazima upate ufunuo unakuingisha katika ile nchi ya ahadi, mahali baraka zimelala. Baraka ya kwenda unyakuzi, baraka ya kuumba misongaleli, baraka ya kunenea maumbile, baraka ya kubadilisha hali, baraka ya kwenda kama wazo imelala pale ndani ya ujumbe, ndio nchi ya ahadi. Oh, haleluya. Bwana Yesu Kristo awabariki sana. Lakini anasema lazima kitu ya kwanza uzaliwe ili uweze kuwa mrithi. Siku inaenea, siku sema fulani alisema ama ilikuwa inasemekana ni yetu, anasema lazima uzaliwe, hiyo ndio inakupea kibali cha kuingia pale. Oh, haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Tunaambiwa pale Sara alifanya nini? Alipata mtoto katika uzee, si Sara mzee, katika uzee wake. Neema ya Sara ilikaa sana ikawa imeseka, lakini katika kuseka kwake ilikuwa inamwandaa. Si Sara mzee, kuna kazi ilifanyika pale ikambadilisha aweze kupata mtoto. Bwana apewe sifa. Oh, haleluya. Ama tusome hivyo katika maandiko. Hiyo kazi ilifanyika inasema nini? Sara anakiri. Sasa maandiko anasema hata Ibrahimu pia aliingia katika hiyo kukiri kwa Sara. Sara akasema, nimemsalia Ibrahimu mwana katika uzee wangu, na kila mtu ambaye ataniona ataniita kicheko. Bwana hatanifurahia. Bwana apewe sifa. Atapata revival. Na anasema ufunuo ngurumo saba unampea bibi harusi revival. Oh, haleluya. Unampea kitu ya kuchangamuka, kitu ya kufurahia. Ule atakaye hatanifurahia. Bwana apewe sifa. Hata Ibrahimu akasema, nani angesema Sara atampata mtoto katika uzee wake? Bwana wabariki sana. Ama mnafikiria ni maneno yangu nasoma? Hebu soma 21 kidogo tu kabla sijasoma jambo ambalo nataka kusema pale. Pale sirudii yale amesema kwa sababu nisikia Roho Mtakatifu akituambia pale. Kuna mambo yamefichwa hapo kwa sababu ni siri. Bwana wabariki sana. Oh my. Okay. Vumilie tu, ninaenda bio na naamini Bwana atanisaidia ili nisikae sana. Nimesema nitamaliza kwa dakika chache. Mwanzo 21, sirudie tu lakini naamini tulisoma jana. 21 unasikia ikisema hivi. Na naambia akatuambia si Sara mzee, kuna kazi ilifanyika ambaye ilitajwa pia leo. Hiyo kazi ilifanyika mpaka wale walikuwa wamewazunguka, yale mataifa yalikuwa hapo karibu, majirani walisangalia wakaona huyu si Sara yule alikuwa wa miaka 90, kuna kitu kimefanyika. Bwana apewe sifa. Kuna kazi imefanyika, amesharudishwa msichana. Bwana wabariki sana. Ingawaje amekaa sana katika uzee, miaka imesonga sana, lakini kuna kazi imefanyika ndani yake. Okay. Anasema hivi. Bwana akamujia Sara kama alivyonena. Hiyo ninasoma Mwanzo 21 mstari wa kwanza. Bwana akamujia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Bwana apewe sifa. Kumfanyia inamaanisha kuna kazi ilikuwa inatendeka. Oh, haleluya. Kuna kazi ilifanyika ndani yake, vile bibi harusi anafanyiwa kazi. Oh, haleluya. Ingawaje ufunuo ulioachiliwa, na pia acha ufunuo kuna kazi inafanya kupitia kwa huduma tano ikimfanyia bibi harusi. Oh, haleluya. Sara akapata mimba, hiyo kazi aliyofanyiwa. Bwana wabariki sana. Akamsalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake. Si Sara mzee, lakini alikuwa katika hali amekaa miaka mingi. Bwana wabariki sana. Kwa mula aliyoambiwa na Mungu, kwa majira yake. Kwa sababu madhihirisho ni Mungu anajua wakati wake wa kulete. Bwana wabariki sana. Na mahali fulani akasema ati madhihirisho ya ule mfuto wa tatu, madhihirisho ya kuonyesha huyu bibi harusi, Mungu ndani ya bibi harusi ni kulingana na kutenda kwa shetani. Kwa hivyo yeye ndiye anajua majira. Vile shetani atainuka, Mungu anaangalia tu, akingojea shetani amechukua mwili, ameanza kulete kasi zake kiwango cha juu, na yeye anajificha ndani ya bibi harusi. Bwana wabariki sana. Oh, haleluya. Akasema aje? Akasema, ohe. Okay. Ibrahimu, oh sorry. Akamuita jina lake Isaka, yule mwana aliyesaliwa ambaye Sara Alimsalia. Ibrahimu akamtahiri Isaka. Sorry, nataka mstari wa 5. Naye Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 100 aliposaliwa mwana wake Isaka. Sara akasema, Mungu amenifanya kicheko. Bwana apewe sifa. Amenifanya, si kitu umejitengenezea, si kitu umenifakisha. Bwana apewe sifa. Ni Bwana amekufanya unakuwa na revival. Bwana apewe sifa. Oh, haleluya. Amekupea kupata. Ni kazi ya Mungu amefanya, akuletee kitu ya kufurahia. Bwana awabariki sana. Akuletee kuchangamuka. Oh, haleluya. Bwana amenifanya kuwa kicheko. Aha. Na nabii akasema tuliambiwa jana, bibi harusi hajakuwa na revival, hajakuwa na kitu ya kufurahia. Hakujakuwa na ujumbe ambao unafanya bibi harusi aweze kuwa na furaha. Haleluya. Itachukua zile ngurumo saba. Bwana apewe sifa. Oh, haleluya. Tunaweza kupiga Yesu Kristo makofi. Oh, haleluya. Hakujakuwa ile bahasha ambayo haijafunguliwa, hakuna watu wamepewa wajue ni nini. Oh, haleluya. Itachukua zile ngurumo saba. Siweze kumnenea ule bibi harusi mdogo, siweze kumpea kitu ya kuchangamuka. Bwana apewe, simkoroge. Oh, tuliambiwa si kukoroga. Bwana apewe sifa. Haiweze kumkanda vizuri. Bwana wabariki sana. Situpigeni Yesu Kristo makofi. Oh, haleluya. Tuliambiwa ni kukanda unga. Oh, haleluya. Unajua msingi ulikuwa hajue. Bwana wabariki sana. Inamfanyia kazi. Sara alifanyia kazi. Inamkanda. Bwana apewe sifa. Iweze kumpea revival. Okay. Akasema aje? Oh my. My. Aha. Nilisema mtanivumilia eh? Okay. Aha. Akasema aje? Na Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 100 aliposaliwa mwana wake Isaka. Sara akasema, Mungu amenifanya kicheko. Kila asikiae, kila asikiae atacheka pamoja nami. Bwana apewe sifa. Na nabii akasema kusikia, si vile ninaongea unasikia sauti. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwa sababu kuna milisi ya bibi harusi ya kupeana uhai kwa wale wapendwa wetu. Bwana apewe sifa. Hata yule atakayesikia ni yule anapata ufahamu wa ujumbe wa bibi harusi. Bwana Yesu Kristo awabariki sana. Kama vile tumeambiwa saa 8, hata wale wanatafsiri wakisema ati hii ni mtu mmoja. Hey, Bwana apewe sifa. Kaambiwa ni yule asikiaye, yule atakata kuamini. Hata Yesu alisema atakaye na haje, nitampea maji ya uzima bure. Bwana apewe sifa. Na akasema nikiinuliwa juu nitawavuta watu wote waje kwangu. Bwana wabariki sana. Nikiinuliwa juu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Oh my. Akasema yule atakaye nisikia, anisikiaye, ni yule anapata ufahamu, anapata ufunuo. Naye na kila anisikia atacheka pamoja nami. Oh haleluya. Akasema ni nani angemwambia Ibrahimu Sara atanyonyesha wana, maana nimemsalia mwana katika uzee wake. Wote wamekaa sana, neema imewasukuma, imekaa sana. Haleluya. Lakini ilikuwa inawafanyia kazi, ilikuwa inawasaidia. Okay, tuone hivi ili niweze naamini nimeweka msingi wa ile kitu nataka kusema. Alisema ahadi zile zilikuwa katika nchi ya ahadi, waliahidiwa kurithi sote, lakini wangepigana waweze kuondoa yale mapepo ama yale maadui walikuwa wamekalia pale. Alisema walipigania kila hatua, kila nchi pale ambao walikuwa wameahidiwa ni yao, lazima wangekuwa na kupigana. Na naamini kupigana kwetu si kwa mwili na damu. Bwana wabariki sana. Hii ni lugha ya kiroho inaonenoa walio mbegu za baba za kiroho. Bwana wabariki sana. Na hiyo ndio Paulo katika kanisa la kwanza akasema sipigi ngumi kwa hewa. Oh haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Na tunaweza kurudi kidogo kabla sijaingia hapo ili nisiondoke katika wazo yangu. Wakati waliingia pale katika nchi ahadi, tunaweza kuona wale walikuwa na rithi wa kwanza. Kwa sababu hii ahadi ilikuwa ni kivuli. Tunaweza kuona vivuli nyingi, lakini tunaweza kuona mtu wa kwanza wakati waliingia pale alikuwa ni Caleb, ule mwana wa Yefune. Alikuwa ni mtu wa mataifa. Ilikuwa ni kivuli cha bibi harusi wa mataifa.
Hey, Bwana wabariki sana. Kwa sababu tunaweza kuona watu kadhaa wa watu wa mataifa ikiwa inakuwakilisha wewe na mimi, bibi harusi wa mataifa. Bwana wabariki sana. Na mchungaji alitaja hapa, hata wakati nabii alikuwa anaonyeshwa ile hono la bibi harusi la Kibele, aliona wakiwa na rangi tofauti, mavazi tofauti, kwa sababu ni bibi harusi wa kimataifa. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu Kristo awabariki sana. Alikuwa ni mtu wa mataifa. Na watu wa mataifa hawakuwa na kitu wanaweza kujisifia, kwa sababu hawakuwa wanaitanishwa na wana wa Israeli, hawangehesabiwa kama kitu. Hata Yesu Kristo alisema wanahesabiwa kama umbwa. Si maandiko inasema namna hiyo? Alimuita yule mwanamke akamwambia si vizuri kuchukua chakula cha watoto uweze kuwapea umbwa. Bwana apewe sifa. Lakini yule mwanamke alikuwa na imani, kuna kazi alikuwa amefanyiwa ndani yake. Bwana Yesu Kristo awabariki sana. Ambaye si iko zaidi ya vile ungejisikia katika mwili, ni vile ungejihesabu. Ni neema alikuwa imefanyia kazi, akasema hata umbwa zinaweza kukula ile chakula watoto wanamwaga pale. Bwana apewe sifa. Ile chakula inaanguka pale, watoto haumbwa wanaokota. Yesu Kristo akasema katika Israeli yote sijaona imani kama hii. Hey, Bwana Yesu Kristo awabariki sana. Kwa watu wa mataifa. Sitaweza kuchukua hiyo mifano sana kwa sababu kuna mifano nyingi. Kalebu achukua hatua yake wakati waliingia pale, na mimi niendi mmoja katika wale walikuwa wanarithi. Na nataka nionyeshe alifanya nini ili aweze kurithi. Alienda kitu ya kwanza akakuwa na hali ya kunyenyekea kwa yule malaika ambaye alikuwa ni Joshua, na kumwambia na kuwa na hali ya kumkumbusha vile ahadi ilikuwa imesema kutoka kwa Musa. Bwana wabariki sana. Akamwambia kumbuka wakati tulikuwa kule jangwani, wakati kulikuja report, wakati tulienda kupepeleza hizi tukaona iko na tukakuja, wakati tulikuwa wale wapelelezi, kulikuwa na ripoti ilikuja ya kuvunja watu mioyo. Kuna wahubiri walileta ripoti, lakini ni ya kuvunja, ni kuonyesha hii ahadi ni ya wakati mwingine, haiwezekani. Lakini mimi nilisimama na neno la Mungu ya kwamba tunaweza. Bwana apewe sifa. Nilikuwa mwaminifu. Inawezekana kwa sababu neno la nabii anatuambia katika ujumbe unaitwa Proving His Word, anasema Mungu anathibitisha neno lake na waaminio. Oh, haleluya. Anasema wasiamini hawezi kuthibitishwa, hawezi kuonyeshwa kwa sababu si neno si sehemu yao. Akamwambia na sasa muda umesonga, ingawaje niko na miaka 80, lakini nina ahadi nastahili kurithi. Nionyeshe mwili wangu nikiwa na nguvu niweze kuweza kupigana na kuondoa yale mapepo. Bwana wabariki sana. Akaambiwa bibi harusi akijielewa, na kujielewa ni kuzaliwa mara ya pili. Si nabii alituambia namna hiyo. Akipata ufunuo anaanza kudai haki zake za ukombozi, baraka zake, anaanza kusema Mungu umeniahidia hii. Anakaa pale kwa unyenyekevu, nisaidie kunyenyekea Bwana, nisaidie niweze kupata sehemu yangu. Bwana wabariki sana. Tuliambiwa ni siri, ingawaje kwetu tumeshajua ni nini, ni iko hapa, imeletwa, tumeshaelewa. Bwana wabariki sana. Lakini lazima kila mmoja, kwa sababu wokovu ni wa mtu binafsi, kila mmoja anaonyeshwa mahali pake, anafunuliwa sehemu yake katika ule mwili. Bwana wabariki sana. Tumejua kunena neno liweze kuumba. Si wote watanena neno liumbe. Bwana wabariki sana. Ingawaje ni ahadi ya sahihi, ni ahadi yetu. Bwana wabariki sana. Tumejua kuita waliolala, si watu wote wataita waliolala, lakini ni ahadi yetu. Miongoni mwetu kuna watu wataita waliolala. Bwana wabariki sana. Tumeahidiwa kwenda kama waso. Bwana Yesu Kristo wabariki sana. Ni ahadi yetu. Tumeambiwa kunenea maumbile. Bwana Yesu Kristo wabariki sana. Hata tumeambiwa kufunga mamba. Bwana wabariki sana. Si ndugu alitaja kuhusu kufunga mamba, na akasema ile nchi ilikuwa ng'ambo ya Yordan, na tukaambiwa Yordan ni kuvunjwa kwa mihuri. Bwana wabariki sana. Joshua akaingia, not Joshua, Caleb akaonyeshwa mlima wake, akasema ule mlima ulikuwa umekaliwa na wana watatu wa Anaki. Ule mfalme alikuwa pale, walikuwa majitu. Bwana apewe sifa. Na naamini ndugu James huwa anakuja hapa anatuambia mambo ya namba, mahesabu. Hizo namba zina maana sana. Hiyo namba 3, ingawaje upande huu mwingine ina jambo. Tulitajua mambo ya namba 3, upande huu mwingine wa majitu pia ina maana. Wana watatu.
Na nabii akasema hao wana watatu wa Anaki hata leo wanapigana na bibi harusi, wamekalia baraka za bibi harusi. Na usipowaondoa ni kifo. Bwana wabariki sana. Wanakuangamiza. Na tunaona wale wana wa Israeli walipoingia pale, nabii anatuambia hatukuitwa tukuje kuwa na majadiliano na dhambi ama kutokuamini, kwa sababu alisema dhambi ni kutokuamini. Hatukuitwa tukuje na kuwa na majadiliano, tunakaa na dhambi, tunapembelezana na dhambi. Alisema ni kutengana kabisa na kutokuamini. Bwana wabariki sana. Hivyo ndio alisema katika ule ujumbe unaitwa Causes for a Total Separation from Unbelief. Tutengane kabisa na kutokuamini, kwa sababu kutokuamini ni dhambi na ni kifo. Bwana wabariki sana. Akasema aje? Akasema wao makabila 9 waliingia pale. Nitataja kidogo tu. Walienda badala waondoe mapepo, waondoe wale maadui, ilikuwa ni kivuli cha mapepo, wakashirikiana naye, wakasikizana naye. Vile waamini wameitwa wengi katika ujumbe, lakini hawajafikia kupata ile nafasi ya kujijua. Na hasa wale wamejijua wengi wameona mapepo yako miongoni mwao na hawajachukua nafasi ya kujisalimisha pale na kuweza kuanza kupigana vita ya kuondoa yale mapepo. Na hapo huenda nitakanyanga vidole kidogo, uniwie radhi. Akasema kuna watu tumeitwa, ingawaje huu mwili ambayo tunaishi, Biblia inasema ni ishara ya mauti, na lakini tumesukiwa na mwanga. Na vile Yesu Kristo katika Agano Jipya, ukisoma katika kitabu cha naamini ni Mathayo pale 4 mstari wa 12, inasema wakati Yesu Kristo alisikia Yohana amewekwa gerezani, kisa polepole, Yesu akaanza kuhubiri, akaama akatoka kule Galilaya akaenda kule Nazareti, akaenda katika ufuo wa bahari pale, na akaanza kuhubiri ili itimie neno iliyonenwa na nabii Isaya, watu waliokuwa katika Galilaya ya mataifa, mwanga katika kwenye uvuli wa mauti, mwanga umewasukia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mwanga, nabii akatuambia mwanga ama nuru inang'aa sana mahali kuna giza. Bwana Yesu Kristo awabariki sana. Akasema Mungu akikuita ati mwaminio hawezi kunawiri sana, kisa vizuri, hawezi kuonyesha nuru ya neno sana yule amesaliwa mara ya pili. Hawezi kuonyesha nuru sana wakati ako miongoni tu mwa waaminio, anakaanga na waaminio, anashinda na waaminio, hata pale jirani umezungukwa na waaminio, alafu tena pastor, alafu tena ni jirani ya pastor, ni jirani ya wale wadada wako pale ni wazuri. Akasema ukiitwa zaliwa mara ya pili, kwa sababu anakuingisha katika hali ya kupigana, anasema utanawiri sana wakati umezungukwa na maadui. Bwana wabariki sana. Wakati umekaa mahali kuna giza ndio unanawiri sana, kwa sababu hao watu wanajaribu yako. Bwana wabariki sana. Tunaweza kusema amen. Akasema ukizaliwa mara ya pili utanawiri sana, utaweza kuona mizizi ya imani na kukua sana wakati umezungukwa na wachawi pale. Bwana Yesu Kristo awabariki sana. Huwezi kurogeka, lakini watajaribu kukuroga. Bwana awabariki sana. Wakati umezungukwa pale na watu wanakutukana kila siku, watu wanakuonea, watu wanakunenea mabaya, hapo ndio unastahili kusimamia imani yako. Na baadaye watu wanatoa ushuhuda ya kwamba hata kama kuna sehemu kuna hati wokovu hauko, kuna mtu fulani tunajua, kwa sababu wanajua kile wanafanya, lakini huyu ni mwaminio. Bwana apewe sifa katika kimo cha mtu mkamilifu. Hiyo ndio nabii alisema. Akasema watu watasema kama kuna ndugu ama kuna mwaminio, kuna dada fulani, hakuna mtu anaweza mnyoshea kidole atoe lawama. Bwana Yesu Kristo awabariki sana. Akasema mwaminio anajengeka vizuri, anasimama vizuri wakati amekaa miongoni mwa wasiamini. Na nabii akasema hata ile kanyota kadogo kale kako mbali sana, huwezi kukaona wakati kuna mwangaza mchana, hata wakati balamwezi mwaka sana. Bwana wabariki sana. Lakini wache kuwe na giza totoro, hata kama kako kule mwisho mgor, utaweza kuona kametoa mwanga wake vizuri kwa sababu kuna giza. Haleluya. Bwana wabariki sana. Akasema hivi, tumeitwa kupigana vita, tumeitwa kuangaza.
Tumeitwa kupigana vita vya kiroho. Kalebu alipigana na wale wana watatu. Na nabii akazungumzia hao wana watatu kwa sababu maandiko imewataja, ikasema wana watatu wa Anaki wametajwa katika kitabu cha Yohana, waraka wa Yohana 2 mstari wa 15 pale. Akasema mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Kile kimejaa huku duniani ni hao wana watatu, wafalme watatu wa Anaki. Ni tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha maisha haya. Bwana apewe sifa. Akasema ni wale wana watatu wa Anaki. Bwana Yesu Kristo awabariki sana. Na nabii akahubiri kuhusu kujishinda mwenyewe. Bwana awabariki. Kile kimejaa huku duniani. Duniani wapi? Akasema huu mwili ni kivuli cha dunia, ni kivuli cha mauti. Bwana apewe sifa. Akasema lazima waanze kupigana vita na hiyo. Na hapo ndio magonjwa inakuja inakaa. Ingawa inakalia huu mwili, inakuzuia, inakulemaza, inakufanya saa ingine uweze kufanya mambo fulani ya kumtumikia Mungu. Bwana apewe sifa. Nabii akasema wale watu ile makabila 9 walioenda kule, walienda wakakuwa na majadiliano. Vile wengi tumeitwa katika ujumbe, unakuta saa ingine labda familia yenu yale mapepo ambaye yanaangamiza dunia hii, yanahangaisha, labda ni kansa, labda ni pressure, labda ni kisukari. Hata ukienda hospitali unasikia ukiulizwa, madaktari wanajua hiyo mapepo yamekalia, yametawala wenye mili. Unasikia ukiulizwa, familia yenu inakuwa na sukari, kuna mtu anakuwa na sukari, kwa sababu anajua hayo mapepo yamerithi katika hizo familia. Bwana apewe sifa. Na wewe unakuwa hiyo shida inaanza kukuandama na umeitwa wewe ni muaminio, alafu unakuta inaanza kukusumbua na hujajielewa, na ufunuo umekuja tujielewe. Unasikia muaminio akikwambia, unajua ile shida yangu imeanza kunisumbua tena. Anasema ni unakuwa na majadiliano na mapepo. Bwana awabariki sana. Magonjwa si sehemu yetu, hivyo ndio walikosa kurithi baraka zao, kwa sababu anasema uponyaji ni haki ya waaminio. Bwana awabariki sana. Nabii akasema you are speaking a devil's language. Unaongea lugha ya kishetani ama ya shetani. Bwana apewe sifa. Unasema ile shida yangu. Hivyo ndio walifanya. Hawakuangamiza kabisa, wakakaa nao. Ingawaje sitakaa pale, na mwisho hilo jambo Mungu akawaambia hao makabila ambayo mjamaliza sitawaondoa kabisa, nitawaacha miongoni mwenu, watakuwa mwimba. Bwana Yesu Kristo awabariki sana. Watakuwa wakikaa wakiwazunguka. Ambaye ndugu alikuwa amemalizia pale akisema ni wale wamezunguka pale, ambaye alisema ni kina Asaeli. Bwana awabariki sana. Wanawazunguka pale katika ile ahadi ya wana wa Israeli. Bwana awabariki sana. Na kwetu usipomuondoa hatakuwa mwimba wa kukutesa saa yote, lakini tuna neema ya kuweza kuitisha na kunyenyekea pale, ambayo inatufanya tuweze kupigana na kuondoa wale maadui kwa msaada wa yule malaika mkuu. Bwana Yesu Kristo awabariki sana. Na wakati walikuwa wanaelekea, wakienda pale, wakavuka Jordan, wakaingia pale, Kalebu alikuwa wa kwanza, akaweza kuitisha ile nchi, akaweza kuitisha ile sehemu yake, akapigana vita. Lakini tunaweza kuona watu wengine pale ambaye tunaambiwa walikuwa ni watoto wa Yusufu. Na tunajua Yusufu ana jina zuri katika kifuli cha wale wasee, wale patriarch. Alikuwa ni ule wa nne ambaye alikuwa anasimamia nini? Yesu Kristo, ni kivuli cha Yesu Kristo. Bwana wabariki sana. Lakini walikuwa na wana wawili, Ibrahimu na Manase. Bwana apewe sifa. Na sijui kama tumeisoma maandiko yale tukaona katika wale makabila 9 kulikuwa na Ibrahimu na Manase, na wao walipewa sehemu moja tu. Yoshua hakuridhisha kila mtu, aliwapea sehemu moja. Na wao wakakuja, angalia, sitaweza kusoma kwa sababu ya time. Wakakuja pale, badala wakuje kama Kalebu, walikuja na malalamishi. Na sijui unamwendea Mungu namna gani wakati unaitisha baraka zako. Wakamwendea pale, wakamwambia Yoshua, sisi ni taifa kubwa na umetugawia sehemu moja tu. Bwana Yesu Kristo awabariki sana. Sisi ni taifa kubwa, hii ahadi ni zetu na umetupea baraka moja tu. Bwana awabariki sana. Umetugawia baraka moja tu, kwa sababu walikuwa na jambo wamerithi kutoka kwa ukoo.
Na tumeimba wimbo hapo tukasema sisi ni mbegu ya Mungu Baba. Bwana wabariki sana. Asili yetu si ya dunia hii. Bwana Yesu Kristo wabariki sana. Walikuwa na jambo wamerithi kutoka kwa baba wao, ni royal family. Wamezoea kila kitu wanapewa. Ingawa tumejua kupewa, Kalebu haliitisha. Bibi harusi akijua sehemu yake, akipata ufunuo anaitisha haki zake. Bwana apewe sifa. Hao walienda kulalamika. Sisi ni ukoo kubwa. Nasema wale wafalme watatu walikuwa ndani yao. Na tumepewa sehemu moja. Na Joshua akawaambia, kama tunaweza kusoma pamoja nami, naamini ni kitabu cha Numbers. Kama tunaweza soma, nafikiria nitaangalia pale. Alafu nitakimbia bio au naona okay, kachache tu ili nifikishe hadi. Anasema hivi, kitabu cha Numbers, wacha nione. Joshua, kitabu cha Joshua 16 pale mstari wa 10. Kidogo tu. Inasema hivi, tukisoma mstari wa 16 pale mstari wa 10 inasema hivi. Pale mstari wa 10 nasema, nao hawakuwatoa Wakanaani waliokuwa wakiketi Gezeri, lakini hao Wakanaani waliketi kati ya Efraimu hata hivi leo, wakawa watumishi wa kufanya kazi za chokoa. Hawakuwatoa kabisa, hawakuweza kuwafukuza, walikaa katikati yao. Ukisoma pale 17 mstari wa 12 inasema hivi, lakini wana wa Manase hawakuweza kuwafukuza wenyeji wa minchi hiyo, bali hao Wakanaani walijikasa ili wakae katika nchi hiyo. Kisha ikawa hapo hao wana wa Israeli walipokuwa wamepata nguvu zaidi, ndipo wakawatesa nguvu hao Wakanaani wafanye kazi ya chokoa, wala hawakuwafukuza kabisa, hawakuwaondoa. Lakini tunaweza kuona hapo tulikuwa tunasoma tukisema hivi, Ibrahim na Manase walikuwa na ile hali, hawakufukuza wale, wakasikizana na wale mapepo wakakaa pale. Na tulikuwa tumesema wakaanza kumlalamikia nani? Wakaanza kumlalamikia Yoshua. Na wakati walianza kulalamikia Yoshua, Yoshua akawaambia, nchi ndio hii iko mbele yenu yenye milima na kule bonde, na walio endeni muweze kujitwalia, nyinyi ni taifa kubwa, mna nguvu. Wakaanza kulalamika, wale watu wamekalia ile nchi, wale wamekalia ile, hao Wakanaani, hao wa huko ni majitu, wana magari makubwa ya chuma. Bwana wabariki sana. Akawaambia, ahadi inasema ya kwamba mtapigana nao na mtajitwalia. Ikiwa ile mnaona mahali mmefikia hamnaweza kurithi, hamkeni sasa mwende mkajitwalie. Bwana apewe sifa. Ingawa Joshua alikuwa hapo kama malaika wa kuridhisha nchi, hangeweza kupea kila mtu, kwa sababu maandiko inasema haji katika kitabu cha Ufunuo 10 mstari naamini ni mstari wa 8.
Anasema mwende yule malaika ambaye ameshuka na kitabu kidogo na umwambie nipe kitabu nikule. Bwana apewe sifa. Na si ukule nusu, kwa sababu maandiko anasema aje, Ezekieli aliambiwa chukua kila kitabu na ukiweke chote mdomoni. Bwana awabariki sana, ili uweze kutabiri, ili uweze kuridhisha. Na nabii akasema hivi, tumeitwa, we are called unto the adoption. Hatujaitwa tu kupata baraka moja, tumeitwa kufanya miungu watu. Bwana wabariki sana. Tuko pamoja. Na nabii akasema hivi, lakini ili uweze ukarithi, kwa sababu kuna majitu. Tuliambiwa pale katika ujumbe wa asubuhi ya kwamba nabii katika ile hono aliona katika ule ujumbe nao haujui. Akasema wakati aliona hako katika ile barabara, na wakati alikuwa anaona ile barabara na alikuwa anaendesha ule farasi mkubwa wa kijeshi, na akasema kuna sauti ilisikika pale, na ule alikuwa anamuelezea ile ndoto, alisikia ile sauti, alikuwa ameinama pale akasikia sauti, na akasema nilitambua vizuri ilikuwa ni sauti yako William Marion Branham, ni ujumbe wa wakati. Bwana wabariki sana. Nilifahamu kabisa ni sauti yako ukisema nitaipitia njia hii tena. Bwana wabariki sana. Akasema na ulikuwa unaendesha farasi mkubwa wa kijeshi. Bwana wabariki sana. Na ulikuwa umevaa kama chifu wa Kihindi. Na katika tuliambiwa maumbile mfano wa kiroho, maumbile ya kawaida, mambo ya asili ni mfano wa kiroho. Akasema kama alikuwa chief, hata utawala wa kidunia kuna chief na assistant chief, kuna chief msaidizi. Bwana apewe sifa. Na hiyo ndio nataka tusome kwa dakika chache ili tuone huyu chief msaidizi. Na chief msaidizi, chief mkubwa akiondoka, ukiingia kwa ofisi ukiwa unataka msaada wote, umpate chief msaidizi, anaweza kukufanyia, kukutimizia yale chief angekufanyia. Bwana wabariki sana. Anasema tunapea wenzetu viungo vyao. Chief mdogo atakutimizia yale chief mkubwa angekufanyia. Bwana Yesu Kristo awabariki sana. Kuna kazi angekufanyia. Nataka tuone kama nabii aliona jambo hili katika ono lingine kwa dakika chache, na nafikiria brother Timu anaweza kutuwekea pale, na nitasoma hile nikielekea kumalizia kwa sababu ya masaa. Nataka kuwa mwaminifu ili tuweze kuona kama tumepata zile baraka ambazo zilikuwa nawakilishwa pale katika ujumbe ule unaitwa kitendawili paradox, ambaye alihubiri pale, naamini alihubiri pale kidogo tu nione kama nitaipata, lakini naamini brother alihubiri 61 12 dash 12 10. Naamini brother Timu anaweza tuwekea pale paragraph ya 56 pale. Alikuwa na hono ama aliona katika hono, a vision. Anasema hivi, alikuwa anataka iondolewe katika kanda, lakini anasema ataisema. Akasema halikuwa ndani ya hono, na akasema naweza kuitaja ama niweze kuiondoa. Utapandisha tu kidogo pale. Akasema hivi, but I believe I will leave it on. Nitaiachilia ikuwe katika kanda. Akasema it was about 3 o'clock in the morning. Akasema ilikuwa kama asubuhi saa 9 hivi ya asubuhi. Akasema nilikuwa nimeshaamuka, sijui wewe unaamuka saa ngapi. Bwana wabariki sana. Ni nabii, alikuwa amejua ameitwa, amesaliwa na kipawa, alikuwa amepewa ile ahadi tulitajiwa, una kazi utafanya baadaye. Na akasema aje, alikuwa anaamuka mpaka saa 9 ameshaamuka, ako pale kwa kitanda. Si kuamuka tu, alikuwa amekaa. Tuliambiwa Ibrahimu wakati aliinua macho, tukaambiwa ni kupata ufunuo. Bwana apewe sifa. Hata yeye alikuwa na jambo. Hii kuamuka, hii lugha inatumiwa pale, akiamuka huku amekaa, alikuwa na jambo ambaye anatazama kuhusu neno ama anatazama kuhusu Mungu. Bwana awabariki sana. Kwa sababu maandiko anasema Mungu anakukujia katika ile njia umemngojea. Kama unaangalia neno, Mungu atakukujia katika njia ya neno. Bwana awabariki sana. Na alikuwa ameamuka. Alafu akasema nini? Akasema na aliona hono, akatazama. Na mbele yake alikuwa anaelekea pale Yordani. Alikuwa amesimama katika ile ramani ya kule Palestina.
Na mimi sita tafsiri yote, lakini nitaenda nikigusa tu hivyo tunaendelea. Na wakati alitazama pale alikuwa amesimama, alikuwa anateremuka akielekea pale Yordan. Yordan ilikuwa mbele yake. Na tunajua Yordan ni kuvunjwa kwa mihuri. Akasema, na alisikia wimbo ulikuwa unaibwa ya kwamba nateremka pale, naelekea pale Yordan. Mtu alikuwa anaimba. Akasema, na alipokaribia akaangalia nyuma, akakaribia Yordan. Unajua Yordan ni kuvunjwa kwa mihuri, akaangalia nyuma, bali yule amekuja. Na mimi nimesoma mara nyingi kwetu. Akasema alikuwa ameenda theluthi mbili katika safari yake. Ameenda theluthi mbili, 2/3 katika safari yake akielekea pale. Tukaambiwa hizo theluthi mbili ni mfuto wa kwanza na wa pili, anaingia mfuto wa tatu ambaye ni kufunuliwa kwa neno. Bwana wabariki sana. Alikuwa ameelekea pale, alafu akasema nini? Na akaangalia kule ng'ambo ya Yordan, across the Jordan, ukivuka Jordan. Akasema aje? Akasema ho, Bwana asifiwe. Hapo ndio ahadi zote zimelala. Bwana apewe sifa. Hapo ndio ahadi zangu zimelala. Si ahadi moja, ahadi zote, baraka zote hasa ufunuo. Bwana wabariki sana. Akasema tusonge mbele kidogo. Akasema alafu akasema anda panda juu, panda juu kidogo. Okay. Anaelezea vile hono inakuwa, enda juu. Alikuwa amekaa, panda juu kidogo. Hapo hapo, hapo tu kidogo. Teremka chini kidogo. Akasema teremka tu kidogo. Akasema hapo juu, anasema hiyo hono lilimrudia, teremka tu kidogo hapo. Akasema hiyo hono limuondokea, alafu likarudi tena. Kwa hivyo aliona mara mbili, ilikuja na ikamrudia. Akasema wakati hiyo ona lilimrudia tena, na akajua nini? Akaona alikuwa ameketi katika njia kuu. Sasa tena imekuwa ni njia ya kuelekea katika nchi ya ahadi. Na hiyo njia ni nini? Tunajua njia ni ufunuo. Sasa Yesu Kristo alisema katika Yohana 14, mimi ndiyo njia, kweli na uzima. Bwana Yesu Kristo awabariki sana. Na tunajua njia ni ufunuo, kweli ni neno lake, na uzima ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu Kristo awabariki sana. Na ndio nabii alisema mtu yote akikuja na ufunuo na ukose kuendeshana na ukweli, ulingane na ukweli, hiyo ufunuo tupa kando. Bwana awabariki sana. Ondokee ufunuo. Alisema mimi ndio njia, kweli na uzima. Akasema mtu yote akisema na ufunuo hana gurumo, na asilingane na neno, hasina ukweli, hasiendeshane na ukweli, hiyo ufunuo ni uko makosa. Bwana apewe sifa. Uko na kasoro. Ukiwa tu tumesimama pale usiondoe katika pale. Nabii alikuwa ameona ile hono la katika Noe, nawe hujui. Alisema wakati ile sauti ilikuwa inasikika na alikuwa katika njia kuu anaendesha hii farasi. Anasema kulionekana wanasayansi. Nafikiria ndugu alisaje hiyo jambo, sirudii yale alisema, alielezea vizuri. Akasema kulionekana wanasayansi, lakini walikuwa kwa chumba kingine. Hawako, ingawa walikuwa tu katika karibu na ile njia ambayo nabii alikuweko, hiyo highway. Na alikuwa kule mawinguni akiendea na farasi. Wanasayansi walikuwa kwa chumba kingine na wanajaribu vitu kwa chupa, wanaendelea kujaribu, wanaangalia. Bwana wabariki sana. Na sijui kama umejiuliza ukisoma ujumbe, kwa nini wanasayansi walikuja wanaonekana na nabii katika hono la kufunuliwa kwa neno? Bwana wabariki sana. Kwa nini wanasayansi? Sayansi ni nini? Akasema ni direction, ni mawazo ya kiakili ukiwekwa katika neno. Bwana apewe sifa. Vile ilifanyika Edeni, vile nyoka alilete mawazo kuhusu Hawa. Bwana apewe sifa. Wakati Adamu hakuweko. Haleluya. Sijui kama nitafika pale nilikuwa natamani, lakini huenda nitakatisha. Akasema wakati Adamu hayuko, wanasayansi wanajaribu kufanya nini? Waduma ni wana ujuzi wa kiakili, wanajaribu kulete kuangalia ujumbe katika njia ya kiakili waweze kuletea bibi harusi. Wanaangalia wanasema hii hatustahili kuhubiri hii nabii kumaanisha hii, wanashanganya mambo. Oh, haleluya.
Lakini bibi harusi alikuwa na neema, kwa sababu anasema wakati nabii alisema nitapitia hii njia tena mara nyingine tena, anasema hiyo dunia ilitingisika, the earth shook. Bwana apewe sifa. Hata wale wenye wanasayansi wakatetemeka, them people shook. Na ndugu alisoma hivyo, hata wao wakatetemeka. Bwana apewe sifa. Unafikiria anasema aje? Anasema katika Danieli wale watu watamjua Mungu wao watafanya mambo makuu, watatemesha dunia. Hata hao wanasayansi watatemeka. Bwana apewe sifa. Alafu akasema wakati walitengeneza walikuwa wanaangaliana. Wanaangaliana. Ni sisi tuko makosa, kama vile Herode alifanya siku za Yesu Kristo. Alimkata Yesu Kristo, Yohana kichwa, alafu baadaye anasikia revival inaendelea huko. Hey, Bwana apewe sifa. Akaulizana, kwani Yohana alifufuka na alimkata kichwa? Hiyo upuzi ninasikia inaendelea inaitwa revival huko, ilitoka wapi? Anatetemeka. Bwana wabariki sana. Kwa sababu hii neema, huu uvuvio wakati unapitia hakuna mtu anaweza kusimamisha, kwa sababu ni Mungu anapitia njia hii tena akielekea utukufuni. Hakuna mtu anaweza haijalishi vile watatengeneza mikutano, vile watatengeneza sheria ya kukabilia bibi harusi. Nabii alisema, wakati alisema nitapitia njia tena, ilitingisa dunia. Bwana wabariki sana. Oh, haleluya. Bwana Yesu Kristo wabariki sana. Nafikiria tunasoma ile ujumbe pale, nirudi pale. Lakini nataka kuona hapa, akasema, ndugu alitaja hiyo mambo, sirudi, lakini nimesema alitoa ile kitu ilikuwa naye katika kinywa, so niwie radhi nikitaja pale. Akasema hivi, kulionekana farasi mwingine alikuwa amechanganya rangi. Na huyo farasi amechanganya rangi, tunajua ni ufunuo katika muhuri ni muhuri wa nne. Yule farasi amechanganya rangi, the pale horse rider, farasi wa kijivujivu, si tunamjua? Na ana jina gani? Anaitwa Kifo. Na kusimu ikafuatana naye, mauti. Bwana apewe sifa. Si tunajua hivyo? Kifo. Na anasema wale wanasayansi walikuwa wanachanganya ni ishara. Anasema mawazo ikiwekwa ndani ya neno la Mungu ikichanganywa inaleta kifo. Bwana apewe sifa. Wasomi anaitwa intellectual giant, ni majitu wa kiakili. Bwana apewe sifa. Kwenye ujumbe wanaleta ujumbe ambaye ni kifo ya kuua. Bwana apewe sifa. Wanaleta miongoni mwa bibi harusi. Bwana Yesu Kristo awabariki sana. Wanaonekana karibu na njia. Vile nyoka alikuja pale Edeni wakati Adamu hayuko karibu. Bwana apewe sifa. Anamkujia Hawa, akamusia mauti. Lakini alisema huyu bibi harusi wa mwisho hataanguka, aliitwa si wa kuanguka. Bwana apewe sifa. Oh, haleluya. Si wa kudanganywa, hawezi danganyika. Si maandiko yanasema hiyo roho atakuwa karibu sana aweze kudanganya hata mteule ikiwezekana. Lakini mteule si wa kudanganyika. Tunaweza kumpigia Yesu Kristo makofi. Oh, haleluya. Tuna neema ya kutusaidia. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Hatuna kitu ya kututia uoga. Okay, nabii akasema hivi, akaona kama alikuwa wakati ono ilimrudia, akaona ameinuliwa huko juu ya mawingu. Nabii akasema huyu ni ufunuo wa wanatai. Ni wa kule hewani, si wa kuku, si wa hapa chini. Bwana wabariki sana. Akaona ameinuliwa kule mawinguni na alikuwa ameketi katika barabara. Anasema barabara kuu, highway, but a narrow highway. Bwana wabariki sana. Nyembamba. Kwa sababu ni siri. Bwana wabariki sana. Ni njia. Lakini iko kule juu sana, ni nyembamba. Bwana wabariki sana. Na alafu anasema alikuwa, endelea. Na alikuwa na ndugu mwingine. Some brother. Bwana wabariki sana. Huyo ndugu ni nani? Ni yule atapitia hiyo njia mara nyingine. Bwana wabariki sana. Hako huko juu, na huyo bibi harusi akisaliwa asaliwa hapa, anasaliwa huko mawinguni na ufunuo. Walikuwa naye pale. Bwana wabariki sana. Lakini hakumtaja, hakumjua kwa sababu atakuja baada ya nabii kuondoka. Alikuwa na ndugu mwingine. Hakumjua, lakini alijua walikuwa na ndugu fulani. Bwana apewe sifa. Yeye hakuwa amjue, hatapatikana wakati farasi nyingine inakuja, mara nyingine farasi ikikuja kupitia kwake. Bwana wabariki sana. Atashukuriwa na ufunuo. Wakati anaridhishwa zile ahadi, alikuwa na ndugu mwingine. Anasema aje? Endelea. Akasema sasa nimejua hii ni hono. Na Mungu yuko hapa. Bwana awabariki sana. Hapo atakuwa akipitia njia nyingine, hapo katika hono, hapo katika barabara. Na hiyo barabara tulisema ni njia, si watu wamejenga kikundi, si watu wamejenga makao, ni watu wanasafiri. Bwana apewe sifa. Hiyo ni Isaya 35 mstari wa 8. Na njia itakuweko. Si tuliambiwa manabii walikuwa wanapata hii package, hii bahasha, lakini hawajui kile kiko ndani. Na itakuwa njia ya wenye haki, ni njia ya wasafiri. Bwana wabariki sana.
Ni watu wametoka utukufuni wanaelekea utukufuni. Bwana apewe sifa. Ati njia, kutakuwa na njia kuu na njia itakuweko. Itaitwa njia ya wenye haki. Ni watu wanasafiri. Hawakai hapa brother wa Bwana Yesu Kristo awabariki sana. Ni watu wanatembea. Si watu wanakaa wanajenga dini, wanajenga kikundi chetu, wanajenga sisi. Hapana, hao ni watu wanaenda utukufuni, walitoka utukufuni. Bwana apewe sifa. Wanangojea adhirisha itakuwa alikuwa na ndugu fulani. Bwana apewe sifa. Akajua Mungu yuko hapo. Alafu akasema kila mtu alikuwa anaonekana. So kulikuwa na watu wengine bado walikuwa na uo, kulikuwa kuna kutingiswa. Si alisema bibi harusi atatingisa dunia. Kulikuwa kila mtu ni muo, kulikuwa na hatari pia. Ni siku za hatari. Vile hata Timotheo alisema siku za mwisho zitakuwa ni za hatari. Wale majitu watatu. Watu watakuwa wanajipenda wenyewe, wakipenda fedha, wakipenda anasa. Mtu anaweza kukaa kwa mtandao kutoka asubuhi mpaka saa 8 usiku na hakuna kitu ya maana. Watu wameingia TikTok, wanahama hapa, wanaenda pale, hakuna kitu inawasaidia. Wanapenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Bwana apewe sifa. Nilikuwa naongea na wanayouth wakati mwingine nikimuuliza nani amewahi funga siku moja, akiambia hata Mungu amjase na Roho Mtakatifu, ambayo Roho Mtakatifu anasema ni ufunuo. Nani aliwahi tamani akafunga tu akaruka mili moja? Mwingine ananiambia unasema niruke siku mzima, si nitakufa siku moja. Lakini wakati wewe ni mgonjwa, hata ukipewa chakula na kijiko huwezi kula, unasema iwekwe kando, unakaa hata siku mbili ukipewa maji wakati umekaliwa na mapepo. Lakini wakati unataka kumtafuta Mungu, wewe una negotiate na mapepo, mnaweza kufurahiana, mnaweza kukaa pale unavumilia na mapepo. Lakini kujitolea kwa Mungu huwezi. Wakati uko na afya unaweza kaa kwa mtandao mpaka saa 8 usiku. Just imagine. Niko kwenu vijana, Bwana wabariki sana. Hata una shati. Na mwenye una shati naye hakuna kitu cha maana anakuambia. Okay, wacha nisiende katika hiyo, huenda tutakutana Mungu akipenda. Okay. Akasema ningependa kujua nini kila mtu ako na uoga. Sauti ikamwambia siku hizi kuna hatari sana. Kuna kitu fiche sana. Na hiyo kitu fiche ni kifo. Vile siri imefichwa, pia kuna kitu kingine fiche ya siri sana iko imefichwa, na hiyo kitu ni kifo. Ikikugonga, ikikupata upate tu umeshikilia ile wazo. Wacha niseme jambo hili. Nilikuwa nasikiza siku nyingine mahali ndugu akiniongelesha tu. Unajua mtu anaweza kukuambia kitu mpaka ushtuke, na anakuambia akiwa na nguvu sana. Akiniambia, unajua Mungu ametusaidia sana siku hizi, tumejua kuna watoto wengi wa Mungu wamefungwa kule na shetani, na hasa vijana. Kisa polepole akasema saa hii Mungu ametujalia tumepata ufunuo. Tunafundisha vijana wana youth, inaitwa PCM. PCM, you preach, you convert, then you marry. Inahubiriwa. Na wahubiriwa wasu kubwa sana wa ujumbe iko inaitwa PCM. You preach, you convert. Nikakaa chini, kitu ikaniambia sikiza, hiyo ni hatari. Kuna kitu fiche na hiyo ni hatari, ni sumu inalishwa wana youth. Ati ukienda uone msichana na unampenda, hata kama ni kafiri, hata kama amefaa namna gani, na unampenda, ukimhubiria akwambie oh, unamhubiria aje? Oh, ninakupenda, nikuoa. Ukikuja kwa kanisa yetu, kama unaweza kuja kanisa yetu. Unasikia? Si kwa sababu amepata ufunuo, si kwa sababu amesaliwa, kwa sababu nabii alisema tunaoa kwa ufunuo. Bwana wabariki sana. Tunaoa ama kuolewa kwa ufunuo. Si vile unaangalia na macho upende. Bwana wabariki sana. Ngoja hii si mkutano wa youth. Bwana wabariki sana. Kuna kitu fiche sana. Hiyo ni fundisho imewekwa na inahubiriwa na watu. Iko katika ujumbe. Si unasikia ni kitu fiche sana, inahubiriwa na watu wa sayansi. Na ni sumu. Msichana akienda aongeleshe kijana, nakupenda, anamwambia mimi siwezi kukuoa kwa sababu si wa kanisa yetu. Unasikia si ufunuo ana, amwambie hata si ufunuo amemhubiria, hata si neno amepata. Hata hawezi kumwambia si hatuoani na watu wasiamini. Ambia wewe si wa kanisa yetu. Akaniambia siku hizi kijana, na sasa hiyo anani confess, nikamuuliza hiyo iko na maandiko. Akaniambia hata kuna dada aliachwa na bwana yake na ameenda akakuwa anapendana na mtu mwingine, walikuwa wanafanya kazi na yeye, Na akamhubiria na akaokoka na wameoana. Sasa ananiconfidence. Unasikia sasa ni kitu kimeende. Ana kitu ile ananifundishia ni kitu kimefanyika. Ni kitu wanafanya. Akaniambia hata vijana wanafanya, imefanyika na wana mbona akuje na kubali kubatizwa na mnafunganishwa ndoa. Nikamwambia oh, okay. Sauti ikaniambia hiyo ni roho ule wa Hasaheli, kwa sababu hiyo ndio Waislamu wanafanya. Anakuambia mimi hatuwezi kuwa naye kama wewe si Muislamu, si kuokoka, si kusaliwa mara ya pili, si ufunuo, bora ukuwe wa dini ya Kiislamu. Bwana apewe sifa. Lakini tunaambiwa hii njia ni wasafiri, ni watu wanahoa na ni watu wanatembea katika njia ya ufunuo na wanafanya kila jambo katika njia ya ufunuo. Bwana awabariki sana. Si dhehebu. Unasikia hiyo ni sumu, ni kitu kifo. Watu wanahubiriwa kifo na wanafurahia na wanafanya na wanaitwa message believer. Ni sumu inalishwa watu na watu wamefika pale na wanaweza kujikuta pale huko katika ile kikundi na watu wanalishwa hivyo na hujapata. Ndio nabii anasema lazima usaliwe mara ya pili. Bwana wabariki sana. Ili uweze kuingizwa katika mwili, uweze kupata ufahamu, ili uweze kujua hii ni kifo na hii ni ndio uzima. Bwana wabariki sana. Uweze kupata ufahamu kama hujasaliwa mara ya pili. Bwana wabariki sana. Ili kuingishe katika nafasi yako ya kudai. Akaambiwa kuna kitu sumu sana ambaye watu, na hiyo kitu ni kifo. Alafu akasema pandisha juu kidogo, alafu naelekea kumaliza. Wakati alisikia, akasikia katika majani ile magugu ya barabara, katika hiyo njia kuu kulikuwa kando ya barabara kuna majani kwa nyasi pale. Akasikia sauti inatembea pale kwa majani. Akasema acha nisikie ni nini hiyo. Akaona nyoka wa kutisha, a monster. Nyoka, na nyoka anasimamia ni ishara ya kifo. Yule farasi pia ni ile siri tu inafunikiwa. Yule farasi wa kijivu ni kifo. Nyoka ni ishara ya hule mjamaa pale Eden, yule anaitwa serpent aliyeleta kifo. Bwana apewe sifa, ni ishara. Na anamuona wapi? Wakati anaelekea kuvuka Jordan, kuvunjwa kwa mihuri. Bwana awabariki sana. Wakati anaelekea kurithi nchi, pale baraka zote, pale ahadi siko, ndio anatokea na yeye katika ile njia. Bwana awabariki sana. Akatokea pale. Pandisha juu kidogo. Wakati alimuona akitembea pale kwa manyasi, akasema alikuja mpaka kwa barabara na akajua kwa sababu hii ni ono, natamani nijue hii mnyama ni wa aina gani. Akakuja, sikiza, akakuja mpaka akakuja kwa njia, kwa barabara. Na wakati alifika pale akamuona, akajua ho, huyu ni yule nyoka, na akaelezea. Sasa ataelezea sana ili niweze kukatisha. Akamuona alikuwa ni mamba. Yule ndugu alisema tunaitwa kufunga yule mamba. Akajua ni mamba na akaanza kuelezea story ya mamba. Nataka ukimbie kidogo pale juu brother, panda juu kidogo, karibu pale, panda juu kidogo ili nimalizie. Anaelezea yule nyoka hapo hapo tu kidogo, enda hehe. Panda tu, anaelezea, enda tu juu. Enda panda juu tu kidogo, hapo hapo kidogo. Ya, panda hapo juu kidogo. Akasema akakuja akaona ndio huyu anakuja na ni mamba. Akasema hii ni kifo. Akasema hii ni kifo sasa. Amemuona ndio hiyo. Anasema yeye hana mbio sana. Anakaa juu ya miti. So akitaka kugonga anaruka huko juu ya miti. Akiwa huko kwa nyasi ana mbio sana, anasimama na mkia, anakimbia na kukugonga. Ana mbio sana, anaonekana kule Afrika Kusini. Anasema hao nyoka wanaitwa, anataja hiyo mambo ametaja pale, anaelezea mamba. Akasema enda tu juu kidogo nimalizie. Anaelezea hayo, sitasoma yote, enda juu kabisa. Na anasema akikuuma hauwezi kumaliza dakika 5, hauwezi kukimbishwa hospitali, hauna msaada. Akasema wakati alimuona na akamwangalia, wakaangaliana na yeye, akajua ndio huyu. Alikuwa na hasira na nabii. Kwa nini alikuwa na hasira na nabii? Alikuwa na hasira na yeye. Na akasema akamwangalia, alikuwa na hasira. Akalamba ulimi wake. Sina masaa nitakuelezea hiyo, lakini nitaipitia nikienda. Enda juu kidogo tu nimalizie. Hapo hapo hapo. Akaona nabii alikuwa amesimama pale. Akaona yule nyoka wakati alikuwa na hasira anamkimbilia. Anakuja kwake. Lakini wakati alikuja kuna kitu ilikuwa inamzuia. Anaenda, anaanza kwenda kidogo kidogo, anaenda slow, anaenda pole pole, halafu anashindwa, anatetemeka, anashikwa pale.
Kuna kitu inamzuia. Angejaribu tena na tena, anatumia mbinu hii, anatumia mbinu ile, anajaribu kumuuma, hangeweza. Yule nabii angerejea tena, akuje njia hili, akuje, anaendelea hivyo, anaendelea, anasimama, panda juu kidogo, angeweza. Alafu asikiza. Baada ya kushindwa na nabii, akasema he turned and looked at my friend. Ule mtu ambaye alikuwa anasema alikuwa na some brother, sasa amekuwa ni rafiki yake. Hey, Bwana Yesu Kristo awabariki sana. Ni rafiki ya nabii, ni chifu mdogo. Bwana apewe sifa, ni chifu msaidizi. Nafikiri hiyo ndio Kiswahili sawa. Akageuka, ameona ameshindwa, hawezana huyu. Akageukia. So wakati unaona vita zikitengenezwa, yule nyoka akiandaa kuelekeza vita kwa huyu, kama alishindwa na huyu, hata huyu atamshinda. Bwana awabariki sana. Lakini anahitaji kitu fulani, na hiyo kitu kimeshaletwa. Bwana awabariki sana, kiko miongoni mwetu. Akasema wakati aligeukia kule ndugu mwingine, alimuona huyo rafiki yake akiruka juu, anamuona anaruka juu, anajaribu. Bwana wabariki sana. Ingaje ningekuwa na time ningeweza kuongea hayo, lakini namalizia. Akasema yule ndugu akiruka juu, akiruka pale, akasema aje, anaruka saidi hii, Mungu anamsaidia, anamletea njia ya kuondokea. Wakiweka mtego huu, anamsaidia kuruka mtego. Bwana apewe sifa. Yeye ingawaje hajapata kabisa ile jambo, lakini Mungu anapea neema. Bwana awabariki sana. Anaweza kuruka. Unashindwa na hii imeisha aje? Ilikuwa imekuja tunaona kama imetusimamisha kabisa. Wanaleta corona, iangushe uchumi na ifunge kila kitu. Mungu anatusaidia, tunaondokea hiyo. Bwana apewe sifa. Wanaleta jambo lingine, wanajaribu kuelekeza vile wanapanga mipango yao, vile wanaleta wadhibiti, Mungu anatusaidia, tunaruka pale. Anajaribu kuruka juu. Bwana apewe sifa. Oh, haleluya. Tuone kidogo, ninakumalizia namalizia. Inajaribu kumgonga. Inajaribu kumuuma. Bwana wabariki sana. Anaruka. Alafu anasema, akasema, oh, sikiza. Nikawasia, oh, jameni, ikimgonga tu itakuwa ni mauti ya hapo kwa hapo. Akasema hii ndio sababu kila mtu ni muoga. Okay? Akasema hiyo jambo ikikugonga, unakufa pale pale. Namalizia hapa tu. Akasema hivi, sikiza pole. Nabii alifanya nini? Akainua mikono yake. Naombea. Bwana wabariki sana. Akasema, oh Mungu muhurumie. Tumehurumiwa. Bwana apewe sifa. Sisi ni wale tumehurumiwa, tumepata hii neema. Wakati watu wanatumia ujuzi, wakati wanatumia vikundi zao kulinda vikundi, sisi tunalindwa na ufunuo. Nabii akainua mikono juu akasema, Mungu muhurumie. Have mercy on him. Bwana awabariki sana. Akasema ikijaribu mgonge itamuua, itamuua. Akasema wakati aliomba hivyo, yule nyoka akaachana na ndugu, akarudia nabii tena. Sitamalizia, sitaweza kusoma yote, utaenda kusoma nyumbani. Ikageukia nabii. Na wakati iligeukia nabii mara ya pili, ikajaribu. Ukisoma hapo nabii anasema, wakati ilimgeukia alisikia sauti ikimwambia una uwezo wa kumfunga. Bwana apewe sifa. Alafu akasikia kama ameinuliwa juu na akawekwa, akapata nguvu. Alisikia kama mwili wako umechanjiwa, amepata nguvu. Bwana apewe sifa. Akaambiwa una uwezo wa kumfunga kabisa. Unafunga ya mwisho. Bwana apewe sifa. Ile haijawahi fungwa tena, kwa sababu vile nabii alimfunga, anasema pia bibi harusi ndiye anajibu kwa yule mwovu shetani. Bwana Yesu Kristo awabariki sana. Akasema alipata jambo ile ilikuwa inamzuia, akaambiwa sasa una uwezo. Na lazima bibi harusi pia awe na ule uwezo. Uwezo kukuja na utulie tu wakati mapepo yanakaa, unasikia umerelax, unakaa hauna jambo, unajishughulisha. Anasema mwende yule malaika, mwambie Bwana nisaidie kupata kusaliwa mara pili, kupata ufunuo ndani ya moyo wangu, kwa sababu ufunuo ndio msaada wa mwaminio. Bwana Yesu Kristo awabariki sana. Hapo ndio tumeitwa, hapo ndio nchi yetu ya ahadi. Oh my God. Yeah. Na hapo ndio anasema hivi, utaenda kusoma kule nyumbani, wakati utakuwa na time yako uweze kuona pale. Akasema wakati iligeukia Nabii alipata jambo na akaweza kumfunga, kwa sababu sitaweza kuendelea naye yote. Akaambiwa unaweza kumfunga. Na akasema yule nyoka vile alikuwa anamkujia akiwa amesimama, akiwa mkali, ametengeneza ile alama ya ile leta tunaita hes. Nasikia siku hizi wakiita saa, sijui masomo vile imeenda. Hes. Nasikia wakisema baka, hiyo vitu wanasoma hiyo inaitwa saa. Leta S. Ikatengeneza hes, inataka kumuuma, sijui kitu kama ile, sijui vile wanaitamka hiyo nyoka, anataka kumuuma. Akasema wakati alipata ile jambo anaweza kumfunga, na akasema shetani ninakufunga. Anasema sasa vile ilikuwa inamkujia iligeuka S ikawa inaangalia inakuwa kinyume. Bwana wabariki sana. Imeangalia kinyume, inatani, inageuka. Alafu akasema shetani nakufunga. Ananena neno, hatumii nguvu. Maandiko inasema Yesu hatakuwa na maneno ya nguvu, hatakuwa na maneno ya kunena vizuri, lakini alikuwa amezungukwa na miujiza, alikuwa anazungukwa na nguvu. Bwana apewe sifa. Bibi harusi hatumii kifua, hata wakati tunaombea watu ama wakati tunawekea watu, hatingizi watu, ananena neno. Bwana awabariki sana katika njia ya ufunuo. Bwana awabariki sana, kwa sababu ni ahadi yake ya kumfunga shetani. Bwana Yesu Kristo awabariki sana. So anasema aje? Nabii akaambiwa hivi katika hiyo ujumbe, ukimalizia paragraph ya 300 pale na moja, pale alionyeshwa bibi harusi wa Kristo. Nikimalizia ili tuweze kwenda kuomba, akasema hivi, alionyeshwa bibi harusi, ono la bibi harusi, akiona kibele, lakini akaona bibi harusi wa ulimwengu. Akasema alikuwa kitu kibaya, ambaye kitu chafu, ungeweza kuangalia na macho, kitu kichafu kabisa, akiwa hajavaa mavazi, akicheza michezo kile inachezwa siku hizi mnaona ikichezwa katika madhehebu, lakini alikuwa uchi, alikuwa anasema anacheza mdundo fulani wa kimadhehebu. Akamuona akasema si kitu ungeweza kuangalia. Akasema Mungu, kama hii kazi ndio tulikuwa tumefanya, ile kufunga tumefunga, ile kulia tumelia. Bwana Yesu Kristo awabariki sana. Kama hii ndio kazi tumefanya, sisi ni wakupotea, hakuna kitu, hakuna kitu tumefanya. Akasema alilia, ile kulia tumelia yote, ile kufunga tumefunga, ile tumekuwa tukihubiri ujumbe, tunaenda nyumbani kulia, watu wamepata jambo. Mungu, kuna mtu amepata ufunuo, unaenda kuomba ukilia, hii ni kazi ya bure. Akasikia sauti, bibi harusi atarejea tena. Bwana awabariki sana, atakuja mara nyingine. Bwana Yesu Kristo awabariki, awabariki nyote. Akasema ule bibi harusi wa dunia alienda akapanda kamlima tu kidogo na akateremka kwenda chini, akapotelea na hapo kwa mlima, anaingia kusimu. Bwana awabariki sana. Lakini wakati bibi harusi alirudia mara nyingine, nataka nimalizie hivi, wakati aliona ule bibi harusi akirudia akipita tena, akasema alimuona akiwa na ile mavazi ya madoadoa kulingana na mataifa kule ametoka, na anatembea hatua kama bibi askari wa msalaba, Onward Christian Soldiers. Bwana apewe sifa. Anatembea hatua za neno, hatua za ufunuo kutoka kiwango kimoja hadi kingine. Bwana awabariki sana. Kwa sababu ni ufunuo, unajifunua kutoka anatembea hatua akielekea mawinguni. Huyo hakwenda kwa mlima na kushuka, anaelekea utukufuni. Bwana awabariki sana. Akielekea utukufuni. Namalizia hivi. Pale katika ile ujumbe tumesoma, naambiwa wakati alikuwa anaambiwa unastahili kumfunga huyu nyoka, una uwezo wa kumfunga, lakini kuna jambo unastahili kuwa nalo. Aliambiwa unastahili kuwa mnyofu wa moyo zaidi. Na hiyo jambo alikuwa ameambiwa pale mwanzo, katika mwanzo wa ujumbe wake. Aliambiwa kama utakuwa mnyofu wa moyo, watu wa kuamini, hakuna kitu kitasimama mbele yako hata kansa. Aliambiwa namna hiyo, hakuna kitu kitasimama. Na hapa amefika katika hii njia ya kuvunjwa mihuri, anaambiwa unastahili, una uwezo wa kumfunga, lakini unahitajika kuwa mnyofu wa moyo zaidi. Akainua mikono yake juu, akamwambia Mungu nisaidie na unisamee kwa kutokuwa mnyofu. Unaweza kuamini nabii alikuwa, kuna siku moja hajai kuwa mnyofu wa moyo, siku moja. Lakini Mungu anamwambia baada ya mfuto wa kwanza na wa pili, hapa tunaingia mfuto wa tatu, unahitaji kuwa mnyofu wa moyo zaidi. Hapa hata sikuhitaji jina kubwa, Si kuhitaji na uwe na unatajika hapa ama una sifa. Hapa ni kunyenyekea na kujisalimisha chini ya malaika mkuu. Hata usijulikane wewe ni fulani ama uko na hiki, jiachilie mbele za Mungu. Bwana wabariki sana. Hapa tutajipeana mbele chini ya ufunuo, unaambia Mungu nisaidie, niweze kupata sehemu yangu. Ninatamani kujijua zaidi kuliko vile nilikuwa najifikiria, vile ulivyonijua kabla ya misingi ya dunia. Bwana wabariki sana. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Wakati ufunuo unaokuja tuweze kujua hizi ahadi za neno ni zetu, na tumeahidiwa tuweze kuzirithi, ni sehemu yetu, siweze kudhihirishwa kwetu. Ndio neno linasema hatukuitwa tu tuweze kuwa waaminiwa wa ujumbe, anasema tuliitwa tuweze kuwa wana wenye mamlaka. Bwana wabariki sana na Mungu wetu atusaidie. Nitamalizia pale, na Mungu akuwe pamoja na kila mmoja wetu, atuweze kutulinda, tuweze kujua Marko 16 ni maisha ya mwaminio, ile kanisa iliyorejeshwa. Bwana awabariki sana. Naweze kuwa na kila mmoja wetu. Nitaenda kufunga na nikiomba nitamuita ndugu aliyeanzisha ili akuje atatuongoza. Naamini sijakula masaa, nitakuwa na muda wa kupeana mbele za Bwana kwa dakika chache. Naamini sijakula masaa ya maombi, so nitaomba na nitafungia mkutano pale, na Bwana Yesu Kristo awatendee mema. Baba Mwenyezi, Mungu wetu wa rehema, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaliinua jina lako na kulitukuza, tunakuabudu kwa kuwa ni wa ajabu. Asante kwa ajili ya kutukirimia ahadi hizi kubwa mno. Asante kwa kuangazia macho yetu Baba, ukaweze kusaidia kila mmoja Baba, ukasaidie Baba vijana Baba, wavulana na wasichana, ukasaidia wa umri wa makamu, ukasaidia hata wale wa umri mkubwa Baba, ukasaidia hata wachungaji Baba, hata watoto wetu wadogo Baba, tunajiachilia mikononi mwako Bana Baba, malaika mkuu akatembelee kila mmoja, akaweze kuwa na uguso wa kipekee, akaweze kupata ule msukumo Baba Jehova Jireh wa kumwingisha ndani ya hema Baba, mahali kazi inafanyika. Tusaidie Baba na ukatendee mema. Inua kiwango chako Mungu wetu wa ajabu. Bariki Baba Jehova Jireh mikutano hii Baba, ikaweze kuwa ya baraka kwa kila mmoja wetu Baba, ukatende miujiza miongoni mwetu Baba. Ndugu Baba Jehova Jireh watakusimama, mikutano imesalia, tunaombea upako wako, tunaombea neema yako Baba, ukawalindikishe katika kilindi cha ufunuo kwa ajili ya kunenea mioyo yetu. Asante kwa kuwa ni wa ajabu. Pokea sifa na shukurani katika jina kuu la thamani la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana Yesu Kristo awabariki.